Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Hapa nazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wawakilishi pekee katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo hii utakwenda kujua mbivu na mbichi itakuwaje, nani kwenda hatua ya robo fainali, ni kati ya Young Africans ama itakuwa ni MC Alger. Dimba pekee ambalo litakaotumika kuweza kupata matokeo haya basi ni dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Yaani tunapozungumza hapa ni kwamba yamebakia masaa kadhaa tu kwenda kushuhudia mechi ya kihistoria kwa Young Africans wakiweza kuzitafuta nyendo za kuelekea hatua ile ya robo fainali. Kumbuka ya kwamba Young Africans endapo akiweza kufanikiwa hapa kuvuka hatua ya robo fainali, bana, rekodi ambazo anakwenda kuziandika ni rekodi ambazo hazijawahi kuandikwa Tanzania katika vilabu vyote, unaona bana, katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hapa mimi nimekusogezea kikosi cha Young Africans ambapo utakwenda kujua kikosi kimepangwa vipi chini ya kocha mwalimu Sead Ramovic. Nimekwambia bana, Young Africans inakwenda kuandika rekodi. Pengine unaweza kuwa unajiuliza rekodi gani? Bana, Young Africans akifika hatua ya robo fainali safari hii, akiingia tu, ukisikia tu ameingia tu, juu ya kwamba Young Africans atakuwa ni miongoni mwa timu tano bora barani Afrika. Atakuwa amefikisha idadi ya pointi 39, pointi ambazo hazijawahi kufikiwa na timu yoyote kutoka Tanzania kwenye mashindano haya ya kimataifa, na ndio itakuwa timu ya kwanza kuingia katika top 5 za timu bora barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia Young Africans anakwenda kuandika rekodi gani katika siku ya leo. Ndio maana ni mechi ambayo Young Africans, mashabiki, viongozi wote wamejitoa kwa ujumla kuweza kuhakikisha kwamba mechi hii wanapata ushindi. Sasa tukitizame kikosi cha Young Africans ambacho kinachoanza katika mchezo huu, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unatembelea chaneli ya Winner Media, jua kwamba utakuwa umepita vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na vitu vingi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu. Bana, Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu wapo uwanjani kwa siku ya leo, ambapo kocha Sead Ramovic amekiandaa kikosi chake. Anasema ya kwamba leo anapeleka pumzi ya moto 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 kweli kweli, unaona bana. Sasa golini anasimama mwamba, hapa anazungumzia kutoka Mali, si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector, unafahamu shughuli yake. Amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha Young Africans. Djigui Diarra mchezo uliopita aliondoka na clean sheet kule Al Hilal kule Mauritania. Anakuja kucheza katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika tena dhidi kwenye mchezo huu Djigui Diarra kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba analilinda kwa usalama kabisa. Hapa anazungumzia goli lake ili kuhakikisha kwamba Young Africans nyavu zake haziwezi kutikiswa katika mchezo huo. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Lakini kwa upande wa beki namba 2 kwenye mchezo huu anaanza Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anaanza kama beki namba 2, unafahamu shughuli yake toka alipoweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Sead Ramovic, amekuwa akionyesha mabadiliko kila kukicha na kuonyesha kwamba yeye bado yupo katika kiwango kizuri licha ya kwamba amekaa benchi muda mrefu, lakini bado ubora wake upo, na anaanza katika mchezo huu mara baada ya Attohoula Yao Kouassi kukosekana katika mchezo huu kutokana na kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo atakuwepo nje na Kibwana Shomari ataendelea kuweza kulisakata kabumbu hapo katika upande wa namba 2 mpaka pale ambapo atakaporejea Attohoula Yao Kouassi, waendelee sasa na mashindano ya kugombea namba. Lakini kwa upande wa beki namba 3 Hapo nazungumzia anakuwepo Isa Shadrack Boka, mzee wa mbio, wenyewe wanapenda kumuita bodaboda kutokana na kasi ambayo huwa iko nayo, namna ambavyo spidi yake na namna ambavyo huwa anatengeneza nafasi. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba anapandisha mashambulizi, lakini bila kusahau ya kwamba anarudi kukaa katika nafasi yake ile ya kuweza kuliangalia upande wake ule sasa wa beki namba 3. Kwa hiyo shughuli yake leo ni hiyo. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia mabeki wa kati, mwalimu leo hii ameanza na ule ule ukuta wake. Hapa nazungumzia namba 4 yupo Ibrahimu Hamadi Bacca, unafahamu shughuli yake, mguu wa shingo mguu wa roho. Ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Kazi ya leo ni kwa kukaba kwa pumzi yote, kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba Young Africans wanatinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa namba 5 atakuwepo si mwingine bali unazungumzia Dickson Job, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambayo ni tulivu kweli kweli katika eneo la katikati katika kikosi cha Young Africans. Ubora wake unachagizwa na namna ambavyo anaendelea kupata nafasi kwa mwalimu mpya. Unaona kabisa kwamba kweli mwalimu amekubali kile ambacho anachokifanya katika uwanja wa mazoezi, na ndio maana akampa nafasi ya kuanza kwenye mchezo mkubwa kama huu. Lakini kwa upande wa namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, unafahamu shughuli yake, moja kati ya viungo bora ambao wanaunganisha safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi pale katikati. Anapokuwepo Khalid Aucho, utulivu huwa ni wa uhakika na huwa wachezaji unaona wanakuwa wana amani kabisa kwamba yupo mwamba kabisa, giant. Hapa nazungumzia Khalid Aucho. Lakini kwa upande wa namba 7 ataanza Pacome Zouzoua, unafahamu shughuli yake Pacome, namna ambavyo mikimbio yake, namna ambavyo anavyotengeneza nafasi, namna ambavyo anavyokuwa akishambulia, ni moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli katika kikosi cha Young Africans. Kama kitu ambacho MC Alger wanapaswa kukisikiliza, inapaswa wanisikilize hichi ambacho nawaambia kwamba wamchunge Pacome Zouzoua, ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakaihitimisha hii mechi, yani wakamaliza kila kitu kwenye hii mechi kwa sababu ya staili ya uchezaji wake, namna ambavyo wanaondoa kwenye mabeki. Ni moja kati ya watu ambao wanastahili kuchungwa sana katika mchezo huu. Lakini katika upande mwingine hapa nazungumzia namba 8 atakuwepo Mudathir Yahya. Unafahamu shughuli ya Mudathir Yahya anapokuwa akifanya kazi yake ya kukata umeme. Rafu zake huwa kama ni rafu ambazo kwa jicho la kawaida unaweza ukazitizama kama ni za kawaida sana, ila ni rafu ambazo zinachezwa kiteknikali, ambapo unaweza ukashuhudia wakati mwingine za kwenda kuisaidia timu ambapo anapokuwa akiweza kukata umeme. Kwa hiyo shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba anakwenda kupavuruga pale katikati na kuhakikisha anaweka utulivu kwa Khalid Aucho. Lakini kwa upande wa namba 9 atasimama muuaji wa kimya kimya. Hapa anazungumzia Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu shughuli yake, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuweza kufanya makubwa katika mchezo huu, Young Africans wakiwapa nafasi wakiamini ya kwamba atakwenda kuweza kuwavusha katika nchi ya ahadi kutoka kwenye hatua ya makundi kuelekea robo fainali. Lakini kwa upande wa namba 10 sasa atakuwepo Stephane Aziz Ki, mwamba kabisa, akisimama katika eneo hilo la namba 10. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba mipira yote inayozagaa ni mashuti ya nginja nginja, kuhakikisha tu mpira na ukuta kunyavu golikipa wa MC Alger. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia ubora wake. Aziz Ki hana mengi ya kumuelezea, kila mmoja anafahamu shughuli yake. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo Clement Mzize. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli toka alipoweza kuwatungua TP Mazembe bao moja safi kabisa. Sasa anarejea kuweza kuangalia namna gani ambavyo watakwenda kufanikisha kuelekea katika kile kinachoitwa ni robo fainali. Kikosi ni hiko. Maoni pekee ambao unaweza ukayaweka ni kwenye upande wa comment, niachia hapo. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa zote ambazo tutakusogezea kwa siku ya leo. Uchambuzi magoli yote tutakwenda kuyapata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Endelea kukaa na sisi mpaka wakati wa.